Licha ya ahadi ya Mungu kupitia neno lake kumjalia mwanadamu kupata mali na utajiri, bado wanadamu wengi wameendelea kuwa maskini. Takwimu za kidunia zinatuonesha kwamba ni 10% peke yake ndio ambao wanafanikiwa kupata mali na utajiri. 90% wengi bado ni maskini. Swali linalotatiza vichwa vya watu ni kwa nini watu wengi ni maskini? Neno la Mungu kupitia kitabu cha Mithali sura 13 mstari wa 22 linasema, mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Mungu kama baba yetu anafanyika kuwa ni mfano wa kuturithisha mali na utajiri wake, lakini bado watu wengi ni maskini. Biblia inatoa suluhisho la umaskini wa watu kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 inapotuambia tunapaswa kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, halafu haya mengine, kwa maana ya yote tunayohitaji, yote tunayotafuta, yanafanyika kuwa ni ziada tu kwenye ufalme wa Mungu. Kumbe tunapoona hali ya maisha ya watu wengi ni maskini, ni ama bado hawajaupata ufalme wa Mungu au hawajauelewa sawasawa ufalme wa Mungu, na ndio maana wengi bado wanaishi hali ya maisha ya umaskini. Umaskini ni uhitaji, na uhitaji huu unaweza ukawa katika viwango viwili, ama vya kiroho au mahitaji ya kimwili. Ni shauku yetu kupitia mfululizo wa vipindi vyetu wanadamu wote waweze kuuelewa na kuupata sawasawa ufalme wa Mungu, lakini kwenye eneo la uchumi na fedha. Kumbuka hii ni programu inayosimamiwa na kuendeshwa na PESAYAKO Limited, na mara zote unapojiunga nasi unajifunza jinsi ya kutengeneza, jinsi ya kuzalisha, jinsi ya kumeneji na kulinda mali ya mapesa na utajiri wako kadiri ya maelekezo ya Mungu. Kuungana nami naitwa Iman Rashid, lakini hukusisitiza sana kabla hatujaendelea mbele, mwalike Roho Mtakatifu aweze kukusaidia kupata maarifa ambayo Mungu anakusudia kupitia neno lake. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa zawadi ya maisha, zawadi ya uhai na zawadi ya muda ambao umetujalia. Tunakuruhusu na tunakusii uruhusu ufalme wako ujidhihirishe saa hii kupitia mimi mtumishi wako ninapozungumza na kuwaelimisha watoto wako, lakini watoto wako wanaposikiliza watie katika masikio ya roho na mioyo yao waweze kuelewa kweli yako, ili kweli hiyo ipate kutuweka huru. Ni katika jina la Yesu Kristu tunaomba na kushukuru, amen. Na mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, kama nilivyokudokeza hapo awali, tunachojadiliana ama tunachofundishana katika kipindi cha leo ni kwa nini watu wengi ni maskini, na mimi ni jukumu langu kuweza kuwasilisha kwako sababu za kwa nini watu wengi ni maskini kibiblia. Biblia inatuambia kitu gani? Maana haiwezekani ahadi za Biblia ni dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, lakini watu wengi bado wanaishi hali ya umaskini. Nini kiko nyuma ya umaskini wa watu wengi? Sababu ya kwanza, kwa nini watu wengi ni maskini? Sababu ya kwanza, Biblia inatuambia ni ujinga au kutokukosa au kutokuwa na maarifa. Neno la Mungu linaweka wazi kabisa kwa bayana kwamba kati ya vitu vinavyomuangamiza mwanadamu ni kukosa maarifa. Uwe na uhakika kuna maarifa ya kila kitu ambacho unataka kufanikiwa ama unataka kukipata, na inapotokea umekikosa ni udhihirisho tosha, ni sababu tosha kuonyesha kwamba bado hujawa na maarifa sawasawa juu ya kitu hicho. Nabii wa Mungu Hosea kupitia sura ile ya 4 mstari wa 6 anasema watu wangu, kwa maana ya Wakristo, watu wanaomwamini Kristo, watu wa Mungu wanaangamizwa. Unajiuliza swali, kwa nini? Kwa kukosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, hiyo ni sababu ya pili, mimi nami nitawasahau watoto wako. Unapokataa maarifa, sio tu wewe, lakini Mungu anasema unapokataa maarifa na sheria ya Mungu, Mungu anasema anakusahau wewe, lakini pia watoto wako. Neno la Mungu pia kupitia kitabu kile cha Isaya anatuambia, Nabii Isaya, kwamba watu wa Mungu wanachukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Na kwa sababu sasa ya watu kukosa maarifa, Nabii Isaya anaendelea kusema kwamba watu hao wenye cheo wana njaa na wengi wao wanaona kiu sana. Unapokuwa ni maskini, unakuwa ni mhitaji, unaona kiu juu ya vitu ambavyo unavihitaji. Biblia inatuambia sababu ya kwanza ya kwa nini watu wengi ni maskini, kwa sababu ya ujinga au kutokuwa na maarifa. Sasa wanadamu wanakosa maarifa kwenye maeneo mengi sana. Mimi nitajaribu kutajia machache tu kati ya maeneo ambayo tunashindwa kuwa na maarifa. Eneo la kwanza ambalo wanadamu wanakosa maarifa ni wengi wetu hatufahamu sisi ni nani. Si wengi sana wanajua kwamba wao ni nani. Yes, inawezekana ni baba, inawezekana ni mama, inawezekana ni mtu mzima wa umri wowote, lakini bado hajajua yeye ni nani, ameumbwa kwa kusudi gani, haelewi kabisa kwamba yeye ni nani. Ni kwa sababu ya kushindwa kujua sisi ni nani ndiko kulikopelekea wanadamu wa kwanza, kwa maana ya Adamu na Hawa, kuanguka na kumwasi Mungu. The matter of fact, tunaposoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya tatu, Mwanzo sura ile ya tatu, mstari ule wa 5, of course tuanzie mstari wa 4 na wa 5. Biblia inatuambia kwamba nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Ukitaka kusoma vizuri anzia kwanza mstari wa kwanza, lakini kwa sababu ya muda, yes, kwa sababu ya muda tunaanzia mstari wa 4 na wa 5. Hakika hamtakufa. Mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Nataka uone msisitizo huu. Unajua, nimekuwa nakwambia mara zote, uongo huwa haukamiliki kama ndani yake hamna chembe-chembe fulani za ukweli. Kuna mambo ya ukweli ambayo shetani anayasema kupitia mstari huu, lakini maneno ya uongo ambayo anayaongeza sasa, haya ni maneno ya shetani. Anawaambia kwamba nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anawaambia watakuwa kama Mungu. Kumbuka kwenye Mwanzo sura ya kwanza Mungu anapowaumba, kuanzia mstari ule wa 26, Biblia inatuambia kwamba Mungu akasema, na tufanye mtu kwa sura, mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Wakatawala. Mungu Hawa, Adamu na Hawa alikwisha kuwaumba kwa kiasi cha kufanana nao. Sasa Ibilisi anawadanganya kwamba watakapokula matunda watafanana na Mungu. Uwe na uhakika, ukiendelea kusoma mstari ule wa 7, mstari ule wa 6 kwenye hiyo Mwanzo 3, anasema mwanamke alipoona ya kuwa mti ule wafaa kwa chakula, wapendeza macho. Maana alikubaliana na maelezo anayopewa na Ibilisi kwamba atakapokula ndipo atakapofanana na Mungu, ili hali tayari yeye alikuwa anafanana na Mungu, lakini kwa sababu tu ya kushindwa kuelewa kwamba yeye ni nani. Wanadamu wengi wanashindwa kuelewa kwamba wao ni nani. The matter of fact, Biblia inatuambia kwamba tumeumbwa kwa kusudi la Mungu kuja kutawala, kwa maana ya kuendeleza kazi iliyofanyika na Mungu. Na Mungu anasema kwenye hii Hosea 4 kwamba atatukataa sisi kuwa mawakili wake. Kwa lugha nyingine, tunapofanyika kuwa ni mawakili, the matter of fact, kumbuka mwanadamu haji na kitu chochote kile duniani. Kwa hiyo ni jukumu la Mungu kutupatia resources zetu. Tunaposhindwa kutambua kwamba sisi ni nani, tunajikuta tunaondoka na kuanza kupambania vitu visivyotuhusu. Mahangaiko ya mwanadamu kwa sehemu kubwa, anapambana juu ya mambo ambayo wala ni yanampotezea muda wake tu.
Kwa kweli kabisa, laiti kama wanadamu tungejitambua sisi ni akina nani. Mungu ametuweka kutawala vitu vyote, na kati ya vitu vyote ambavyo tunatakiwa kutawala ni pamoja na pesa. Lakini leo hii pesa ndio ambavyo inatawala watu wengi, na kama matokeo tu inabaki kuwa ni mnyukano mkali sana wa kuendelea kupambana pasipo kufanikiwa. Watoto wa Mungu tumeumbwa kumiliki na kurithi mali, lakini kwa sababu tunashindwa kuelewa kwamba sisi ni kina nani, tunabaki kuwa ni watu ambao hatuelewi sawasawa. Ni kwa sababu ya wao kushindwa kwamba, kwa sababu ya Adamu na Hawa kushindwa kujua kwamba wao ni kina nani, wanapokula wanamwasi Mungu, na badala ya kuendelea kuwa na walichokuwa wamepewa wanajikuta wamepoteza kabisa. Watu wengi kwa kushindwa kuelewa kwamba wao ni nani wamejikuta wanaharibikiwa. Lakini eneo la pili ambako tunashindwa tunakosa maarifa ni tunashindwa kubaini kwamba tuna nini. Again mfano huu ambao nimetoka kukuambia wa Adamu na Hawa. Kumbuka Adamu na Hawa waliambiwa kwamba matunda ya miti yote katika bustani ile ya Eden wanaweza kula isipokuwa mti mmoja tu. Look here. Walikuwa wana kila kitu walichokuwa wanahitaji, hawakuwa wanapungukiwa kitu. Just go and read your Bible. Hawa watu kwenye bustani ya Eden tunaambiwa kulikuwa kuna dhahabu, kulikuwa kuna kila rasilimali walikuwa nazo, lakini kwa kushindwa kuelewa kwamba wao wana nini, wanajikuta wana focus kwenye kitu kimoja tu, kimoja tu ndicho ambacho wamezuiwa, lakini vingine vyote wamepewa. Kwa lugha nyingine, 90.9% zote wako nazo, 99% zote wako nazo, ni 1% tu ndio ambayo wamenyimwa. Wanakubali kuachana na hizi 99 zote, halafu wana focus kwenye kitu kimoja. Ndicho kinachokumba watu wa Mungu kwenye zama tulizokuwa nazo. Watu wanajikuta badala ya kufocus na mali walizokuwa nazo na kazi walizokuwa nazo, taratibu taratibu kuendelea kujitengenezea utajiri wao, anaamua kufocus na kitu kimoja tu, kitu kidogo tu ambacho Ibilisi anampitishia hapo katikati, na anajikuta anapoteza hata alichokuwa nacho. Kuna mifano mingi tu ya watu wengi ambao wamewahi kutapeliwa huko nyuma. Alikuwa na fedha zake zote, afu anakutana na mtu ana mchezo ya bahati, anamwambia sijui ukifanya hivi na hivi na hivi fedha zako tutaziongeza, tutazizalisha ziwe nyingi sana. Tunashindwa kuelewa kwamba sisi tuna nini. Majorities ya watu wameondoka na kwenda kwa ibilisi, kwa waganga. Mganga mwenyewe unakuta anaishi maisha ya tabu, nyumba yenyewe anayokaa ni ya hovyo, na anategemea ukishaenda kufanya kazi huko ukipata umletee ndipo na yeye ajenge awe na familia yake. Yet he is telling you kwamba yeye atafanya nini? Atakutajirisha. Yeye mwenyewe hali yake ya maisha ipoje? Hali uchumi wake upoje? Ni kweli anaweza kukupatia. Kumbuka hata Adam na Hawa walipochuma lile tunda ambalo Ibilisi aliwashawishi kula, aliwapa, walikula, aliwaonesha yeye ndo alikuwa sababu ya wao kupata lile tunda siku hiyo. Walikula, walikula, walikula kabisa, walikula kama ni tumboni, liliingia. Guess what? Walipata kidogo wakapoteza kikubwa zaidi. Ndicho ambacho kinatokea kwenye maisha ya Wakristo wengi. Wengi tuna focus kwenye kupata vitu kwa muda mfupi. Ibilisi ana kasumba ya kuonesha vitu viwe vizuri. Ndicho alichofanya hata kwa alipokuwa anamshawishi Yesu. Yesu anamuonesha fahari zote, alafu lengo lake ni anakutamanisha kwa muda mfupi ili akunyang'anye kitu kikubwa ulichokuwa nacho. Unasema tunazungumza habari gani? Ni kwa kushindwa kuelewa kwamba tuna nini. Esau anakubali kuuza haki ya mzaliwa wa kwanza. Baadaye nitakuja kuelezea vizuri. Kwa sababu tu ya mlo mmoja wa siku moja. Imagine kuna watu tena ni njaa tu ya masaa kadhaa. Ukumbuke kuna watu saa zingine wanafunga siku mbili, siku tatu, anaamua kutokula, na yeye Anaamua kuuza haki yake, yani anatoa kitu kikubwa kwa ndugu yake Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashindwa kuelewa kwamba sisi tuna nini, na kama matokeo yake tunajikuta tunataabishwa na umaskini, kwa sababu kwa mfano unavyokwenda kwa waganga, atakupatia kweli siku ya kwanza, siku ya pili mambo atakwenda, baada ya hapo hali inarudi nyuma na inakuwa mbaya zaidi. Kwa nini? Amekunyang'anya mahusiano yako na Mungu ambaye ndio ni chanzo cha utajiri wako. Eneo lingine ambako tunakuwa ni wajinga na tunakosa maarifa ni tuna shindwa kujua tunapaswa kufanya nini. Watu wengi hawajui wanapaswa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Mathalan, kwa kushindwa kujua kwamba watu wengi wanapaswa kufanya nini, uwe na uhakika kwamba haitoshi kujua tu una nini, au kujua tu wewe ni nani, lakini unapaswa pia kujua unatakiwa kufanyia nini kile ulicho nacho. Ni bahati mbaya sana watu wengi wanadhani kwamba tatizo lao saa zingine ni kutokuwa na fedha nyingi ili waweze kufanikiwa. No, hilo sio tatizo kabisa kwenye ufalme wa Mungu. Tatizo kubwa ni je, kile ulichokuwa nacho unajua cha kukifanyia? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasubiri mpaka awe na fedha nyingi ndipo ataanza kufanya biashara fulani, ndipo ataanza kufanya uwekezaji, ndipo ataanza kuwekeza, ndipo ataanza kulipa fungu la 10, ndipo ataanza kutimiza mapenzi ya Mungu. Oh, come on. Huku ni kujidanganya wenyewe. Biblia inasema aliye mwaminifu katika lilokuwa dogo, kitabu kile cha Luka sura ya 16 mstari wa 10 mpaka 11, aliye mwaminifu katika lilokuwa dogo sana huwa mwaminifu kwenye lililokuwa kubwa pia, na aliye dhalimu pia kwenye lililokuwa dogo huwa dhalimu hata kwenye lililokuwa kubwa. Kwa hiyo Mungu anatumia kigezo cha kukupatia kiasi kidogo ili apime kwamba unajua kufanya kwa kiasi gani. Unasema tunazungumza habari gani? Unakumbuka habari ile ya mfano ambao Bwana Yesu Kristo anatoa kwenye Injili ile ya Mathayo sura 25, ukisoma kuanzia mstari ule wa 14 mpaka 30. Yesu anatoa mfano ule wa yule wa Bwana. Kumbuka hapa anaelezea habari za ufalme wa Mungu. Yes, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo mengine yote mtazidishiwa. Yesu kupitia mfano huu wa kwenye Injili ya Mathayo sura 25 anatuambia kwamba bwana mmoja aliyetaka kusafiri anawaita watumwa wake watatu, anawapatia kila mmoja talanta. Kwa lugha nyingine anawapatia mtaji. Mmoja anampa 5, mwingine anampa 2, mwingine anampa 1. Mfano huu huu pia tunaupata kwenye Injili ya Luka sura ile ya 19, kusoma kuanzia mstari wa 11 mpaka 26 au 27, kitu kama hicho kama sikosei. Lakini kule kwenye Luka tunaambiwa mmoja alipewa 5, mwingine ngapi? Mwingine alipewa 10, mwingine 5, mwingine ni 1. Kwa hiyo huyo aliyepewa 1, kwa kushindwa kujua kwamba alipaswa kufanyia nini hiyo 1, yeye anakwenda kuificha. Bwana Yesu asifiwe. Anakwenda kuificha badala ya kuzalisha kama wenzake. Huyu aliyepewa 5 akazalisha zingine 5 zaidi, huyu aliyepewa 2 akazalisha zingine 2 zaidi. Yeye anakwenda kuificha. Kwa nini? Ni ndogo. Uwe na uhakika Yesu wakati akielezea mfano huu juu ya habari ya ufalme wa mbinguni unavyofanana, Yesu anatuambia ni nini tunachopaswa kufanya kwenye ufalme wa Mungu. Watu wengi wameshindwa kuelewa kiasi cha pesa ambacho Mungu anawapatia wanapaswa kufanyia nini. And guess what? Huwezi kuelewa kama mahusiano yako na Mungu si sawasawa. Huwezi kuelewa kama hujamfanya Mungu kuwa chanzo chako cha kila kitu. Lakini Mungu anaweka bayana, kanuni zake zi wazi. Anasema kwenye kitabu, na hili ni neno ni andiko ambalo tumekuwa tunalitumia mara kwa mara, Wakorinto wa pili, huu ni waraka wa Mtume Paulo wa pili kwa Wakorinto, sura ile ya 9 mstari ule wa 8 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila jema, kama ilivyoandikwa, Ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye nani sasa? Kwamba ni Mungu ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote. Mstari ule wa 10 ni Mungu ampae mbegu mwenye kupanda. Mungu anapokupatia kitu chochote, ndani yake anakupatia mbegu kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupatia mbegu ndani yake, lakini pia anakupatia kwa ajili ya chakula. Chakula ni kwa ajili ya leo. Mbegu unatakiwa uitunze, uhifadhi, uipande. Mbegu ni kwa ajili ya chakula cha kesho, sio cha leo. Kwa hiyo Mungu hakupatii chakula kila siku, anakupatia kwa ajili ya leo. Swali ni, unajua kwenye kile ambacho unapewa, Mungu kadhalika anakupatia pia mbegu humo ndani yake. Wengi tunashindwa kuelewa kwamba ni nini tunapaswa kufanya juu ya vitu tulivyokuwa navyo. Umepata mtaji, umepata shilingi 50,000, wewe unajua ni yote ni ya kula tu. Kumbe Mungu hiyo 50,000 ndio amekupatia iwe ni mbegu yako, ili ukiisha kupanda yeye ndipo ambapo akubariki, aizalishe, aizidishe na kuiongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, mtumwa yule kwenye Injili ile ya Mathayo 25 anaamua kwenda kuficha ya kwake. Kwa lugha nyingine, hakuzalisha. Ni sawa na wewe ambavyo unasema kwamba hauwezi kufanya biashara na hivyo unakula vitu vyote ambavyo Mungu anakujalia. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na ndio maana Yesu anasema kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Ni watu wachache sana kwenye uchumi wa ufalme wa Mungu ndio ambao wanafanya nini? Wanatii na kuelekeza na kutekeleza maelekezo ya Mungu. Wengi hawafanyii kazi kile walichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa msingi huo huo, jambo jingine ambalo tunakuwa ni wajinga, tunashindwa kuelewa sasa ni mambo gani ya kuepuka. Kwa sababu kama Biblia imesema kwamba taifa la Mungu ama watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unapaswa muda wote uhakikishe unapata maarifa. Lakini wewe muda mwingi hautumii kupata maarifa, uko busy unasema kwamba unatafuta sio. What are you searching for? Unatafuta kwa ajili ya nini kitu ambacho wewe kwanza bado hata hujakielewa sawa sawa? Wengi tunajikuta kwa kushindwa kutokuwa na maarifa juu ya vitu gani vya kuepuka, unatumia chote badala ya kutumia kiasi halafu kiasi kingine ukahifadhi kama mbegu. Wengi tunakuwa na marafiki wengi wasiokuwa na mchango wote ule wa kimaendeleo yetu ya kiroho lakini pia ya kimwili. Wengi tunajikuta tunashindwa kuweka akiba. Wengi tunajikuta tunatumia fedha pasipokuwa na bajeti. Tunashindwa kuelewa ni vitu gani vya kuepuka. Biblia imetoa maelekezo, unatakiwa uwe na budget. Kwa hiyo Biblia ikisema unatakiwa uwe na budget kama raia wa ufalme wa Mungu, unatakiwa kuhakikisha muda wote una budget. Biblia ikisema unatakiwa kuweka akiba, unatakiwa kuepuka kabisa kutokuweka akiba. Biblia ikisema unatakiwa uwe na nidhamu kwenye matumizi ya pesa, unatakiwa muda wote uhakikishe una nidhamu ya pesa. Biblia ikisema kwamba unatakiwa uwe na maarifa, muda wote chuchumilia yatafute maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kwa sababu ya muda. Sababu ya pili ya kwa nini watu wengi ni maskini ni uvivu. Watu wengi ni wavivu. Yes, na Wakristo wengi tunaanguka kwenye kundi hili kwa kutaka zaidi miujiza. Miujiza inakuja inachukua nafasi ya sisi kama wanadamu kufanya kazi. Kumbuka miujiza, nimekuwa nasema hata kwenye masomo yaliyopita huko nyuma kwamba miujiza ni kwa muda mfupi tu, ni Mungu anaingilia kati kufanya yale ambayo mwanadamu hawezi kufanya kwa muda mfupi tu, kwa muda mchache, kwa kitambo kidogo tu. Na baada ya hapo Mungu anatutaka tuishi kwa kutii na kufuata kanuni za asili alizomkusudia mwanadamu kufanya kazi, alizomkusudia mwanadamu kuendesha maisha. Wengi wetu tunataka mara zote kumrudisha Mungu afanye kazi ambayo yeye anatutegemea sisi tuweze kuitimiliza hapa duniani. Oh, unashindwa kuelewa kitu. Ni kweli injili sasa hivi za watu kutaka miujiza zimekuwa ni nyingi. Yes, na baadhi ya wachungaji kwa sababu wanaona kwamba ndicho ambacho unahitaji, that's what they are preaching, that's what they are trying to give you. In fact, they are giving you kitu ambacho kabisa kwenye ufalme wa Mungu sio kanuni ambayo Mungu anatutaka tuitegemee muda wote. Anatutaka tuitegemee pale ambapo tumefika kiwango cha mwisho, lakini si muda wote. Hilo ndilo angalizo. Ndio maana Yesu anawaambia wale watu waliomkusanyikia, anasema kizazi kibaya kinataka ishara, hakitapata ishara zaidi ya ishara ile ya Yona. Kumbuka ni Yesu huyo huyo siku ile ya nyuma alikuwa amefanya nini? Alikuwa amewapatia chakula, lakini kulikuwa kuna mazingira yaliyomfanya aweze kuwapatia chakula kwa namna ile. Sasa anawaambia mmekuja mmekusanyika hapa, anajua kilichojaa ndani ya mioyo yao, ni wanataka ishara. Watu wengi wanakwenda wanajazana makanisani, wanakwenda kwa nini? Kwa sababu wanataka Mungu awatendee miujiza. No, thank you. Mungu hawezi kuendelea kutufanyia miujiza ili hali kuna kanuni, kuna majukumu ametupatia. Kumbuka hata wana wa Israeli walipokuwa kule jangwani walikuwa wanapata muujiza wa chakula. Walipatiwa nzige pamoja na nini? Kwale pamoja na mana. Kila walipokuwa wanakwenda walipata. Lakini unajua kuna mazingira gani yaliyo move Mungu mpaka kufanya hivyo? Kwa sababu jangwani hawa watu, kulikuwa kuna sababu kama mbili. Jangwani hawa watu hawawezi kulima. Kwa nini? Hakuna mvua, hakuna maji. Wakilima vitaharibika. Lakini sio hivyo, walikuwa safarini, wana move na walikuwa wamepewa maelekezo. Lile wingu likimove na wao ndio wa move. Litakapotulia waweke hema hapo, waweke makazi. Kwa hiyo wangelima, vyakula vingeharibika kwa sababu maelekezo ni wa move sawa sawa na wingu. Ndio maana Mungu anaamua kuwapatia resource ili iweze kuwafanikisha kwa muda ule mfupi. Lakini walipoingia Kanaani, mara baada ya kulima, oh thank you, siku ya pili walipoanza kuvuna mavuno ya ardhi, Biblia inasema ndipo ile mana ikakoma siku ya pili baada ya kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Hii tunapata kwenye kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 5 mstari wa 12. Mana inakoma mara baada ya Mungu kujiridhisha ile hali ya hatari, hali ya dharura imekwisha kuondoka kwenye maisha ya mwanadamu. Wengi wetu tunatamani kuendelea kuishi kama tulivyokuwa jangwani, lakini Mungu anataka tuishi kwa kanuni za asili ambazo ametuwekea. As a matter of fact, Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha Mithali sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 11. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo ndivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Biblia inatuambia uvivu ni sababu mojawapo ya umaskini. Biblia inatuambia na umaskini huja kama mnyang'anyi, kidogo kidogo. Hauji tu, sio jambo la siku moja. Unakuja pale muda ambao saa zingine wewe huelewi sawa sawa. Lakini uhitaji huja kama mtu mwenye silaha. At gunpoint, mtoto anatakiwa aende hospitali kwa sababu anaumwa. Hospitali wanataka hela, hawezi kumtibia. Ada ya shule inatakiwa ni Januari. Bwana Yesu asifiwe. The matter of fact, tukirudi tukisoma mstari ule wa 6 hapo hapo kwenye Mithali sura hiyo ya 6 mstari ule wa 6 mpaka wa 8 inasema kwamba ewe mvivu, mwendee chungu, sitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya wakati wake chakula chake wakati wa mavuno. Lakini wanadamu waliokuwa wengi wao hujikuta wanatumia vyote. Wengi tunakuwa ni wavivu kwa sababu wengi tuna sita sita. Unakaa unasema ngoja kwanza, Mungu bado hajaniambia, nasubiria mafunuo ya Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapana, sio kwamba ninataka kuzuia ama ninataka uiondoshe nafasi ya Mungu, lakini kumbuka neno la Mungu linatuambia kwamba kila jambo lina wakati wake. Kama ni mpango wa Mungu juu ya jambo hilo, Mungu atakufunulia kwa wakati. Ukiona Mungu bado hajakufunulia kwa wakati, maana yake ni anakutaka uendelee kutumia kanuni za asili. Fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine tunabaki tu tunalalamika. Toka umemaliza chuo, inawezekana ulimaliza mwaka 2015, ulimaliza mwaka 2014. Kweli serikali haijawahi kutoa ajira za fani uliosomea. Hujawahi kupata ajira pahala ambako ulijaribu jaribu. Unabaki muda wote unalalamika. Wengine tunabaki tunalalamika, baba yangu hakuwahi kufanya 1 2 3. Oh, come on. Maisha ni jambo la binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la binafsi baina yako wewe na Mungu pekee. Sio baba, sio mama. Lakini kama mzazi, Biblia inatuambia kwamba ni jukumu lako kuacha urithi wa wanao. Ila kwenye jamii zetu imekuwa sasa ni tamaduni kwamba mtu anataka watu, kwa maana ya watoto wake, anapozeeka wao ndio wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wengi pia hawataki kufanyia ujuzi waliokuwa nao. Kwa sababu ya nini? Uvivu tu, uvivu. Biblia inasema, iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kikamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Yakobo 1 mstari wa 22 hadi 25. Ni neno la Mungu. That's the word of God. Oh, kanisani unakwenda kila siku, fine. Unakwenda kila siku, unasali kila siku, lakini guess what? Ni msikiaji tu, hautendi. Sehemu nyingine katika Biblia tunaambiwa kwamba imani bila matendo imekufa, haina maana yoyote, haizai. Unapoteza tu muda wako. Aliyekwisha kufa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akishakufa tunaendelea kupoteza muda hapo. Hata madaktari kama walikuwa wanapambana kumhudumia wanaendelea kupoteza muda wao. Haitokei. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya nne, kwa nini watu wengi ni maskini? Wengi ni maskini kwa sababu ya kutokuwa na maarifa ya kifedha, financial illiteracy. Wengi ni maskini kwa sababu ya kutokuwa na maarifa ya kifedha. Maarifa ya kifedha ni mojawapo ya ujuzi ambao kama raia wa uchumi wa ufalme wa Mungu tunapaswa kuwa nao ili kufanikiwa kwenye uchumi wa ufalme wa Mungu. Kutokuwa na maarifa ya kifedha ni tatizo kwa Wakristo wengi kabisa, nakwambia. Hii ni kwa sababu wengi wetu tunasema tunatafuta sana, lakini guess what? Tunatafuta kitu tusichokielewa sawa sawa. Ndio maana nabii wa Mungu Hosea anatuambia kwamba watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa mantiki ya hoja hii, watu wa Mungu wanaangamizwa, wanashindwa kuwa na uhuru wa kifedha kwa sababu ya kukosa maarifa ya kifedha. Uwe na uhakika watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu wanashindwa kuelewa Mungu anatutaka tufanye nini ili tuweze kufanikiwa kuweza kupata mali na rasilimali ambazo ameweka ndani yetu. Umesahau Biblia inatuambia kwamba Mungu huwanyeshea mvua watu wema na watu waovu. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 5, nadhani ni mstari wa 45, 46, kitu kama hicho. Uwe na uhakika kwamba kama Mungu anawanyeshea watu wema na waovu mvua, uwe na uhakika watu waovu kadhalika wanafanikiwa kwa sababu huenda kupanda. Mvua ni huja kwa sababu mwanadamu wapande. Kwa hiyo hata mtu mwovu akienda kupanda anapata. Hiki ndicho ambacho tunakwambia ni kanuni za asili ambazo Mungu ameziweka za kumfanikisha mwanadamu kwenye maisha yake. Haijalishi ni unakwenda kanisani mara ngapi, haijalishi umekwenda unafanya maombi mara ngapi, kama wewe ni msikiaji tu wa neno la Mungu, halafu si mtekelezaji, halafu huendi kupanda mbegu. Tena sehemu nyingine anatuambia Mungu anatupatia mbegu, lakini pia anatupatia chakula. Mungu anapokupatia mbegu akikaa akikutazama haupandi, ama akikupatia mbegu unakwenda unapanda mbegu kiasi kidogo. Kumbuka kila mtu huvuna kile anachofanya nini, anachopanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa unajiuliza kwamba mbona kuna watu wengine kusali hawasali, lakini wanafanikiwa tu, maisha yao yanakwenda, oh, come on. Wanafanikisha ama wanatii sheria za Mungu ambaye wewe unasema Mungu uko naye, ili hali hautii na kutekeleza sheria ambazo amekuelekeza, ambazo ameamuru uweze kuzitii. And the matter of fact, kwenye ile Hosea 4 mstari wa 6 anasema kwamba kwa kuwa wewe umeikataa sheria yangu, mimi nami nimekataa wewe usiwe nani? Bwana Yesu asifiwe. Na sio wewe tu, wewe pamoja na kizazi chako. Unasema kwamba hivi Mungu ana maana gani? Mwalimu hawezi kumfundisha mwanafunzi kitu asichokijua, ama atakufundisha kile anachokijua tu na si zaidi ya hapo. Guess what? Mwanafunzi huwa kama alivyokuwa mwalimu wake, ama huwa mjinga zaidi kuliko alivyokuwa mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikitokea ni kwa neema za Mungu kwamba mwanafunzi amekwenda amefanyika zaidi, uwe na uhakika mwanafunzi alijipatia mwalimu mwema zaidi. Mwalimu hawezi kufundisha mwanafunzi kitu asichokijua. Huwezi ukafundisha kizazi chako kuepukana na umaskini ili hali wewe mwenyewe haujui namna ya kuepukana na huo umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. This is why the wicked people are very successful. Kwani wao wanatii sheria ambazo wewe unakataa kuzitii. Ni sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia kwamba mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Ni kweli ni mrithi. Remember in that book katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 13:22 anaposema kwamba mtu mwema huacha urithi wa wana wa wanawe. Kwa hiyo mrithi, pamoja na kwamba baba yako ameacha urithi, pamoja na kwamba Mungu ni mmiliki wa fedha, Mungu ni mmiliki wa dhahabu, Mungu ni mmiliki wa mali zote za dunia hii, na sisi kama watoto wake tunafanyika kuwa ni warithi. Sasa anasema mrithi wakati wote awapo mtoto, kwa maana ya usipokuwa na maarifa, mtoto hajui mambo mengi, haelewi vitu vinakwendaje kwendaje. Bwana Yesu asifiwe. Haelewi yeye ni nani, haelewi anapaswa kufanya nini. Anapokuwa mtoto huyu mrithi hana tofauti na mtumwa. Ndipo pale ambapo anasema kwenye Isaya 5 mstari wa 13 kwamba watu wa Mungu wanachukuliwa utumwani kwa kukosa maarifa, wanachukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Mwingine anaweza kuwa anajiuliza kwamba tunazungumza habari gani? Tunazungumza habari za Wagalatia 4 mstari wa kwanza na wa pili. Na hivyo unafanyika kuwa chini ya mawakili na watunzaji. Guess what? Wale mawakili wanaomwakilisha Mungu kwa matendo, wanaomwakilisha Mungu kwenye ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio ambao wanahesabika kuwa ni mawakili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi kwa sababu ya kukosa maarifa ya kifedha tunajikuta hatujui ni nini tunachofanya. Unasema tunazungumza habari gani? Nenda kasome kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Unakutana na habari za mwanamke yule ambaye ni mke wa marehemu mtumishi wa Nabii Elisha.
Huyu anamfuata Nabii Elisha, anamwambia kwamba mume wangu wakati akiwa hai alikuwa na deni. Sasa bwana wake amekuja kufuatia deni, na hivi amekuja kuchukua watoto wangu wawili wakawe watumwa kutumikia deni la marehemu baba yao. Anakwenda kuomba msaada. Nabii wa Mungu anamuuliza, una nini nyumbani? Una chupa ya mafuta? Anasema ana chupa ya mafuta. Anambia, nenda kalete. Bwana Yesu asifiwe. Anapoileta, guess what? Kinafanyika kitu cha tofauti. Nabii wa Mungu anamwambia azime na vitu vyombo ili uje ujaze mafuta. Lakini angalia, baada ya kujaza anarudi kumuuliza nabii wa Mungu, nifanyie nini? Kwani alikuwa na mafuta na hakujua nini cha kufanya. Kwani hana maarifa ya fedha. Hakuwa na maarifa ya kifedha juu ya namna gani, maarifa ya kiuchumi juu ya namna gani anapaswa kuzalisha mafuta yake yaongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika hakuwa na maarifa ya amekwisha kupata mafuta, hafanyie nini yale mafuta. Nabii wa Mungu anambia nenda kauze. In other language, go and do business, go and trade. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu kisha kupata, mlipe huyo bwana anayedai, na kiasi kingine tumia wewe pamoja na wanao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ndicho ambacho kinamsibu yule mtumwa aliyepewa talanta moja kwenye Injili ile ya Mathayo nimekwisha kukuambia. Hakujua afanyie nini ile talanta moja. Hakujua. Na katika mfano ule wa Injili ile ya Mathayo juu ya habari ya watumwa hawa watatu waliopewa talanta, kuna mambo kadhaa hapo ambayo tunajifunza. Kuna mambo kadhaa ambayo tunajifunza. Jambo la kwanza, mtumwa yule ambaye alipata talanta moja, kwa yeye kutokuwa na maarifa ya kifedha juu ya nini anapaswa kufanya. Angalia ukisoma kwenye Injili ile ya Luka sura ile ya 19 kuanzia mstari wa 11 nilikwambia mpaka mstari wa 26 na 27. Yule bwana anamwambia kwamba ulijua kwamba mimi ninavuna nisipopanda, kwa nini usingeichukua pesa yangu hiyo talanta niliyokupatia ukaenda kuiweka benki ambako ingezaa ili nikija nikute pamoja na faida yake? Kwa nini hakuwa na maarifa ya kifedha ni nini anapaswa kufanya na ile talanta moja? Kwa hiyo kwa yeye kukosa maarifa ya kifedha kunasababisha kwamba yule tajiri ampatie talanta moja. Unakaa unajiuliza ni vigezo gani yule bwana alitumia? Mmoja ampe 5, mwingine ampe 2, mwingine ampe 1. Alikuwa anawajua watumwa wake. Ndio maana huyu anampa moja. Kwa nini? Alijua huyu ninamfahamu, nikimpatia 5 sitakuta amefanyia kitu. Yaani that's what happened. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, wengine bado hawajaelewa sawa sawa. Kwa nini? Alikuwa anajua kabisa huyu kiwango chake cha kumanage ni kidogo, ndio maana anampatia moja. Jambo la pili, kwa mtumwa huyu kukosa maarifa ya kifedha ilimsababishia mtumwa huyu aliyepewa talanta moja kupewa adhabu na bwana wake ya kunyang'anywa hata mtaji huu ambao alikuwa amepewa. Yote tu ni kwa sababu ya kushindwa kuonesha ujuzi wa kuzalisha mtaji aliyokuwa amepewa. Jambo la tatu, wale watumwa, tunaona wale watumwa wawili, yani aliyepewa talanta 5 na mwingine aliyepewa talanta 2, waliozizalisha na kupata faida zingine 5 na zingine 2 zaidi, wanawekwa kuwa ni watumwa wakuu juu ya miji mingine 10, kwa sababu wanadhihirisha uwezo wao. Biblia inasema kwamba aliye mwaminifu katika lilokuwa dogo huwa mwaminifu pia kwenye lilokuwa kubwa. Mungu anakupatia kidogo, anataka uzalishe, anataka uendelee, anataka upige hatua ili aweze kukupatia zaidi. And you are here just. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, glory to God, glory to God, glory to God. Uwe na uhakika kila mara unapokosa maarifa ya kifedha. Neno la Mungu linasema kwenye ile Luka 19:27, tena wale adui zangu wasiotaka nitawale, waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Hii ni adhabu inayofuata baada ya yule bwana kubaini mtumwa mmoja alipewa talanta moja na ameshindwa kuizalisha. Sasa anasema adui zake. Kila mara unapokosa maarifa ya kifedha kwenye ufalme wa Mungu, kuzalisha, kuendeleza ufalme wa Mungu, Biblia inasema unageuka kuwa adui. Ndio maana Mungu anakukataa Usiwe wakili wake. Ndio maana Mungu anakufukuza kwenye ufalme wake. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mnazidishiwa. Hawa watumwa waliozalisha talanta 5 na talanta 2 zaidi wanazidishiwa miji kwa wakuu kwenye miji mingine. Bwana Yesu asifiwe.